Bilionea wa klabu ya soka ya Simba amekutana na usajili mpya ambao tayari umeshatangazwa na amefanya nao mazungumzo mawili matatu katika kuhakikisha vijana wanakwenda kufanya kile ambacho kimetakiwa kufanywa na sababu ya wao kusajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Inaonekana bilionea huyu Mohamed Dewji akiongea kwa msisitizo na wachezaji hawa ambao tayari wameshatambulishwa. Huyu ni rais wa Simba Sports Club Mohamed Dewji, ambapo amekutana na kufanya mazungumzo na wachezaji wapya watatu ambao tayari wametambulishwa. Na wachezaji hao bwana ambao wamekutana na bilionea huyu Mohamed Dewji ni Kevin Nashon, mchezaji mwingine ni Nathaniel Chilambo pamoja na Bakari Msimu. Hawa ndio wachezaji watatu wa kwanza kabisa ambao wametambulishwa na wamepata bahati ya kwenda kukutana moja kwa moja na bilionea huyo ambaye anaweka fedha nyingi sana ndani ya Simba ili kuhakikisha Simba inafanya mambo makubwa makubwa kwenye ligi. Mohamed Dewji bwana amewakaribisha wachezaji hao, amewakaribisha Kevin Nashon, Nathaniel Chilambo na Bakari Msimu. Amewakaribisha kwenye familia ya Simba Sports Club na kuwaeleza malengo ya Simba ya ndani na kimataifa, kwa maana kwamba kusajiliwa kwao lazima wajue wajibu na majukumu yao ndani ya Simba, hasa kwenye mashindano ya ndani kwa maana ya FA Cup ambayo ndio CRDB Federation Cup, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara ambayo ni NBC, lakini pia wasisahau majukumu yao kwenye michuano ya pale Zanzibar Mapinduzi. Na wamekumbushwa vijana hao pia kuhusiana na michuano mikubwa ya soka barani Afrika kwa maana ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika kwa maana ya kafu, na hivyo amewataka kujituma wakati wote wanapokuwa kwenye majukumu ya kupambania nembo ya klabu ya soka ya Simba, mnyama kabisa huyu. Lakini pia mwenyekiti wa bodi Clatous Magori alikuwepo pia katika kikao hicho ambacho Mohamed Dewji alipokuwa akizungumza na vijana hawa kuhusiana na majukumu yao mapya. Na kama unavyoweza kuona hapa picha zilizopo hizi zinaonyesha Mohamed Dewji akizungumza na vijana hawa kuhusiana na umuhimu wa kupigania logo ama nembo ya klabu ya soka ya Simba, na hilo ndilo jukumu ambalo limewaleta Simba Sports Club na ndilo jukumu ambalo wanataka kulipigania kuhakikisha nembo ya Simba inabaki kuwa imara, inabaki kusimama, inabaki kuwa salama na ibaki kunawiri na kung'aa barani Afrika. Kwa hiyo bwana, taarifa ndo hizo. Tunafahamu kwamba Simba Mohamed Dewji ndio anayetoa fedha kunako Simba Sports Club, fedha mbalimbali zikiwemo za usajili, na huyu ndio mdhamini mkuu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo amejaribu kuzungumza na hao vijana kuwakumbusha sababu ya wao kuwepo Simba Sports Club. Hii ni Fumo 255, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Usipitwe na kinachotrend huko kwenye mitandao ya kijamii.